Itakuwa inatumia masaa 7 kutoka Dar es Salaam kuja Tabora. Kwa hiyo ukiondoka Dar es Salaam saa 10 jioni, saa 2 usiku utakuwa Tabora. Ukiondoka hapa saa 12 asubuhi, saa 7 mchana utakuwa Dar es Salaam. Nani kama Rais John Pombe Joseph Magufuli? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefunguliwa barabara zote za lami zinafunguka. Kote kuna wakandarasi. Hii barabara tunayotegemea IT tumebakizwa kilomita 40 tu, na nadhani kabla ya uchaguzi inaweza ikatimia. Lakini tumepanuliwa uwanja wa ndege wa kisasa, tumewekewa mataa ya barabarani, tumefanyiwa mambo mengi mengi, kwa muda siwezi yote kuyataja, ni mengi mno. Kwa kweli niwaombe watu wa Tabora, tukifika wakati wa kupiga kura za rais, tumpe kura zote za ndio. Hii ni kumuonyesha kwamba tunampongeza na tunakubali alichotufanyia. Lakini ndugu zangu, naomba mbunge wa Chama cha Mapinduzi atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi tumpe kura zote za ndio. Hatuwezi kuwapa wapinzani kwa sababu wapinzani hawana serikali, hawakusanyi kodi, hawana sera, hawezi kutusaidia chochote. Hivi utamwambia diwani wa Chadema kanifanyie hivi manispaa, ana serikali yule? Ana kodi? Ana bajeti? Ndugu zangu, tujiongeze, tujiongeze sana. Nawaomba sana tusisumbuliwe na watu wa upinzani, hawatatuletea maendeleo yoyote kwa sababu hawana serikali wala hawakusanyi kodi. Na niwaambie tu, 2020 ni Magufuli, 2020 ni Magufuli. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusirubunike. Tukiwa kule bungeni, wakati tunafunga bunge tukichangia bajeti, mbunge wa Chadema wa viti maalumu alitangaza wakati anachangia bajeti kwamba yeye amejipambanua, anakwenda kugombea jimbo la Tabora mjini kwa tiketi ya Chadema. Ataweza? Ataweza? Kwa hiyo niwaombe tu, wanakujaga na propaganda nyingi za ajabu ajabu, wanakujaga na maneno mengi ambayo hawawezi kuyafikisha kwa sababu hawana serikali, hawakusanyi pesa, hawakusanyi kodi. Wasitudanganye kwa chochote. Kwa hiyo niwaombe msirubunike na chochote. Hakikisheni mmechagua madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, mwarudishe kwa kishindo.